Karibu Tuzo Online.
Namna nilivyo mimi ni Mtanzania, na si Mtanzania tu wa kawaida, ni Mtanzania mzalendo. Timu yoyote iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Biashara, ikipata fursa ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa lazima nisifie na nipongeze. Fuatilia katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Hao Yanga pengine wamesahau tu, na pengine nianze sasa kurejea kwamba tarehe fulani niliwahi kuzungumza hivi kuhusu Yanga ilipokuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tarehe fulani niliwahi kuzungumza hivi kuhusu Azam ilipokuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tarehe fulani niliwahi kuhamasisha jambo hili kwamba Watanzania tuungane katika kuhakikisha kwamba timu zetu zinapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa tunazisapoti, tunazipa nguvu ili ziweze kufanya vyema. Na pengine katika mfano nilioutoa wa Yusufu na ukombozi, muuliza swali nadhani hajanielewa, aende atafakari na aisome Biblia vizuri, alafu baadaye pengine Mwenyezi Mungu anaweza akampa ndoto akaitafsiri vizuri, alafu akaja akawaeleza Watanzania kwamba huyu alipotoa mfano wa Yusufu na nduguze kuto kumuua na kumpeleka utumwani, alafu baadaye akaja akawa mkombozi wao kile kipindi cha njaa, nadhani itakuwa jambo jema.
Masau, naomba.
Masau. Mchezaji anaweza akaamua kwa makusudi akaanda perform ndani ya kiwanja baada ya kuaminiwa na benchi la ufundi.
Mmefunga goli 7 leo kwa 0. Huu utakuwa ni mwendelezo katika michuano hii ya FA, pengine au katika michuano mingine au katika mtakapokutana na timu nyingine, magoli yatakuwa kama haya ama zaidi ya haya ile ambayo tumeyashuhudia.
Simba ni timu ambayo imejiandaa kushiriki mashindano na kucheza vizuri. Tumepata goli 7 leo, tulitamani ziwe 17. Zimepatikana 7. Lakini kama nilivyokuambia, katika mchezo mnapokuwa na nafasi, mmetengeneza nafasi nyingi, lazima mkose nyingi. Kwa hiyo tumekosa nyingi. Mwendelezo ni mzuri, timu itaendelea kuperform na tunaendelea kujipanga kwa ajili ya mashindano mengine yote.
Mwenyekiti, mechi 2 goli 10, inatafsiri nini hii na mwendelezo ukoje?
Inatafsiri kwamba unapokutana na Simba ukae vizuri, kwa sababu inategemea Simba unakutana naye wakati gani.
Labda ni salamu pia kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ambao mnasafiri.
Timu itasafiri na tunategemea kwenda kucheza mechi 2 na tutarudi tena hapa tutacheza mechi 2 kabla ya kwenda kumaliza mechi nyingine. Timu itacheza vizuri kulingana na maelekezo ya benchi la ufundi, na sisi viongozi tunaendelea kuwasihi wanachama, wapenzi na washabiki wetu waendelee kuiunga mkono timu yao. Timu yetu nzuri na itaendelea kufanya vizuri baada ya kuungwa mkono.